Lakini hoja iliyoko hapa ni kwamba tumefanya hivyo, na nilichoelekezwa, nilichoambiwa ni kwamba mnakuja kuamua sasa kuonyesha mipaka yenu. Baada ya kuonyesha mipaka yenu, basi watu wa Tindiga watoke wao wahangaike na eneo lao. Sasa sisi tukae na Ngaite. Ngaite, kwa nini unasema nimekupa? Rancho atakwambia kwa nini unasema nimekupa? Leta evidence ya kwamba nimekupa. Ndiye mtahangaika nao mpaka mmalizane na hawa watu. Wewe utaleta barua zako, wewe utakoti hicho kikao utakachokoti, lakini tumemaliza ugomvi wa vijiji. Sasa ni Ranchi na Ngaite. Hatutaweza kuendelea hivyo. Na ninachojua mimi ni hiyo ndio kitakachofanyika. Ni Ranchi na ilikuwa ije. Wewe unaanza kupeleka mwezi wa 10, mwezi Januari. Kwa taarifa nilizo nazo ilikuwa waje mapema tu.
Ilikuwa waje wiki la pili la Disemba.
Sasa kwa nini hawajaja mpaka leo?
Mkuu, kumobilize hiyo team na bajeti yake kidogo ndio imechukua muda, lakini
No, hakuna nani wa Ranchi haikuwa na hiyo lugha yako. Ni hizi lugha za kusogeza tu watu mpaka wapigane. Kumobilize team, kazi ambayo ungeanza kutoka mwezi wa 2015 mnaendelea kumobilize. Hamuoni kwamba hii ni sehemu delegate sana? Hamuoni kwamba hii ni ardhi ya serikali, hii ranch ni serikali, ndio sisi hao. Hamuoni kwamba jamaa tuwapangie hili, tuwape watu wa Tindiga walime kwa amani, tuanze kuhangaikana na watu wa Tindiga? Ninyi ndio mnatugombanisha. Hamuoni barua iliyotoka huku? Bora mngefuta au muwape. Unatoa barua, unatoa block ngapi? 422, si ndio? Mmepewa. Lakini Tindiga the same time wanalima block 420 na ngapi? 21, yeah? 22. Hao watu wawili, huyu anang'ang'ana kwa barua kwamba umempa, lakini wananchi wanalima, watu wa Tindiga. Kitakachotokea kati ya hao watu wawili ni nini? Si ugomvi? Tuamulieni. Naombeni tuamulieni.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, swali linamalizika ndani ya muda mfupi sana.
Sasa madam mra kila toka 15 mpaka leo.
Tunalimaliza.
Kwani barua mliyepewa mlipewa mwenyekiti mwaka gani?
2019.
2019. Bado tu. Bado tu. Wewe wapeni, njooni amueni. Wewe kijiji cha Tindiga wakuambie eneo langu ni hili. Basi. Sasa nje kaeni na hawa watu wa Ngaite. Kulima walioko Ngaite, wakulima walioko Tindiga walime kwa utaratibu huo, na ni mashamba yale ya zamani, sio ya kufungua kwa sasa hivi. Chini yako mkurugenzi, leta tume huru isimamie. Mtu yeyote atakayechukuliwa hela yake, na ambao nasikia kuna ambao wameshachukua hela hawajalipia serikalini, hawajalipia, msije mkajaribu kuonja sumu. Sumu haionjwi. Hiyo ndio makubaliano tuliyoweka, na naomba mkuu wa wilaya, si ndio? OCD yuko wapi? Unamwakilisha, umeelewa? Simamieni hilo, amani itokee. Ng'ombe kwa mujibu wa viongozi wanasema watakuwa na shida ya sehemu ya kula, lakini tukasema wale hizi kwa shida mpaka mwafaka utakapopatikana. Maeneo yale block zile mbili waendelee huko. Hii yenye mgogoro tusubiri tutatue, lakini wakulima wa pande zote mbili waje kulima kuomba kwa utaratibu uliowekwa kwa kupitia kwa mkurugenzi wa halmashauri.